Yes! Yes! Hallelujah! Yes! Yes! Praise God! Praise God! Sifa simrudie Mwenyezi Mungu. Na mambo ah, good. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Haleluya. Mwambie jirani yako mambo, atayarishe tena roho yake aiweze kupokea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Ninaenda kupea hiyo nafasi pasta wetu.
Mungai ili atukaribishie mnenaji katika jina la Yesu Kristo. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Tujitayarishe tukaweza kulisikia neno la Mungu kutoka kwa mtumishi wa Mungu, na ninajua ya kwamba tutabarikiwa. Si tumebarikiwa? Na bado ambia huyo mwingine, na bado tutabarikiwa. Nataka niombe tukaweza kumwelcome, tukaweza kuendelea kutoka pale. Wacheni tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi na Baba yetu umetubariki tangia tulipoingia mahali hapa. Na Baba yetu tumeona baraka zako katika nyimbo na hata katika neno ambalo limekuwa limenenwa mbele zetu. Tuomba mtumishi wako anaposimama mbele zetu kuleta neno lako, Baba yetu kamtumie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Ukampa usemi na ufahamu wa neno lako ili likawa msaada katika maisha yetu hapa duniani na hata ya rohoni. Na ni kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Amen, amen. Naomba tumkaribishe mchungaji na askofu Kazuri katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana mchungaji.
Asante. Thank you, Senior Pastor, together with Assistant Pastor. Nashukuru kwa sababu ya nafasi hiyo. Bwana atukuzwe. Salimia mwenzako, mwambie mambo bado. Haleluya. Nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hiyo ambayo nimebarikiwa kufika hapa. Najua ya mimi pengine sio mgeni sana kwenu, maana sijui kama ni last year tulikuwa nanyi ama ni mwaka huu. I think last year. Na nashukuru Bwana kwa sababu ya nafasi hiyo. Nilipokuwa hapa last year tuliongea kuhusu Roho Mtakatifu sana, na nikatamani sana watu wajazwe Roho. Bwana asifiwe. Siku hii ya leo nataka kuzungumza kuhusu Mkristo. Mkristo. Haleluya. Hebu uliza mwenzako kama ni Mkristo. Muulize kama ni Mkristo. Amesemaje? Ni Mkristo. Sasa tutaangalia maandiko kwenye kitabu cha Warumi 8 mstari wa 38. In the book of Romans chapter number 8 and verse 38. Romans chapter number 8 and verse 38. For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons will be able to separate us from the love of God that is in Jesus Christ. Tell your neighbor, there is nothing that can separate us from the love of God. Maybe there is something which is separating you from the love of God. That's why you don't want to tell your neighbor. Tell your neighbor, there is nothing that can separate me from the love of God. Naomba nipunguzie sauti kidogo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna kitu kinaweza nitenga na upendo wa Baba. Ni nani huyu ambaye hawezi tengwa? Nani huyu ambaye hawezi tenganishwa kwa upendo wa Bwana? Ni Mkristo na ambaye amepokea Kristo ndani ya moyo wake. Haleluya! Mtu wa kawaida anaweza ondolewa katika upendo wa Bwana. Mtu ambaye hana Kristo ndani yake, yeye kutoka kwa Kristo ni rahisi. Mtu ambaye hawezi separatiwa. Can you imagine the word of God? He says that I am convinced. Hallelujah. I am convinced that neither death, hallelujah, hata kifo hakina mamlaka na uwezo. Na mimi naomba ya kwamba katika mkesha huu kusiwe na kijana hata ambaye atatenganishwa na kifo katika maisha yake. Ina mkono wako sema amina. Kusiwe na mtu ambaye atakufa kabla ya wakati wake. Sisi tutakaa miaka mingi.
Miaka. Haleluya! Kwa maana maandiko yanasema ya kwamba hata kifo hakina uwezo wa kututenganisha na Baba. Haijalishi kifo kinaweza ogopwa namna gani, haijalishi kifo kinaweza kuja na njia gani, inaweza jitanisha na magonjwa, inaweza jitanisha na ajali za barabara, inaweza jita na mikasa ya mioto, lakini hakuna kifo na ambacho kitatutenganisha na upendo wa Bwana. Haleluya! Kwa maana maandiko yanasema ya kwamba neither death nor life, hata huu uhai ambao niko nao hautanitenganisha na upendo wa Bwana. Unajua, sometimes people are taking advantage of themselves, na nimeshukuru sana kwa neno hilo, because they have grace, they can do anything they wish. Haleluya! Pengine uko hai na hiyo uhai ndio inakutenganisha na Bwana. Maandiko imesema ya kwamba hata uhai haina mamlaka ya kututenganisha na upendo wa Mungu. Can you imagine this great love? I love it. Ya kwamba upendo huu ambao Mungu anatupenda nao, kile ambacho kinanifurahisha inasema neither angels. Imagine angels who are sitting in the throne of God with God himself. Anasema hata malaika hawana uwezo na mamlaka. Kama ni mwanadamu anakaa na Mungu mbinguni, pengine angesema na mtu fulani, Mungu huyu muondoe kwako. Lakini maandiko inasema ya kwamba hata malaika wenyewe, haleluya. Na Mungu anapotaka kukubariki haombi mtu ruhusa, haombi mtu ruhusa, anajua kwako, anakujua kwa jina lako. Bwana asifiwe. Na vijana niwaambie ya kwamba siku hii ya leo, kama kuna kitu kizuri katika maisha ya Ukristo ni kijana ambaye atatembea na Kristo. Huyo tu ndiye ako safe katika kizazi ambacho tunaishi kwa sasa. Bwana asifiwe sana. Kama unataka kukua safe, kubali kujishikamanisha na Kristo. Kwa maana nasema ya kwamba neither angels nor demons, hata mapepo. Najua mapepo, nasikia kwamba mtu fulani anasema mimi kwetu, hata akisikia paka akilia kwao anatafuta namba ya pasta kupiga simu, ate pasta, kuna pepo ambayo iko kwa mabati juu. Bwana Yesu asifiwe sana. We are not supposed even to fear the devil because he cannot separate us from the love of God. Mwathani arogocwo. Mapepo hayana mamlaka katika maisha ya vijana. Usiwe na kijana hata mmoja atakayetawaliwa na nguvu za giza hapa. Kama kunaye siku ya leo tutakomboa yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Neither demons will be able to separate us from the love of God that is in Jesus Christ. Which is this love that is being emphasized in this chapter? Romans chapter number 5 and verse 10. Romans 5 and verse 10. Maandiko yanasema ya kwamba there before we were the enemies of God, but we made friends with God through the death of Jesus Christ. Ya kwamba sisi tulikuwa maadui, hakika ya kwamba hatukuwa na nafasi ambayo tungeenda mbele za Bwana na tumulilie. Hatukuwa na nafasi ambayo tungekuwa nayo. Kwa sababu gani? Tulikuwa tumefukuzwa kwenye shamba la Edeni. Bwana akasema ondokeni, nendeni, na tukawa maadui. Lakini kile kinanifurahisha, kupitia Kristo ule ushirika ukarejeshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupitia kifo cha Kristo ule ushirika na urafiki wetu pamoja na Mungu ukarejeshwa, na hapo ndipo jina Mkristo ilitokea, through the death of Jesus Christ. Now I want to speak about three types of Christian. If you have somewhere you can write, just write three types of Christians. Because you may think that you are a Christian now, you have been qualified to go heaven. But let me tell you the fact thing, that there is stages of Christians and categories of Christian. Now, as we continue, you shall going to identify yourself in which category do you belong to. Kwa maana Mkristo anapopokea Kristo anawa Mkristo, ama mshirika Anapopokea Kristo anakuwa Mkristo, lakini kuna viwango. Number one, we have what we call the stagnant Christian, and we shall going to discuss and to identify who is a stagnant Christian. Bwana Yesu asifiwe sana. Stagnant Christian ni aina moja ya Mkristo. Huyu ni Mkristo mgani? Ni Mkristo ambaye alikubali Kristo na akaokoka. Alikubali Kristo, hakosi kanisani kila Jumapili. Alikubali Kristo, lakini kuna kitu ambacho hakiendelei. What do we mean by the stagnation? Stagnant ni kitu ambacho hakimove. It is something that is not moving. It is already in a constant. Imesimama kitete, hakisongi. Mkristo ambaye ni stagnant is a Christian without fruits of the Holy Spirit. Already ameokoka, already amempenda Kristo, already anakuja kanisani, already kesha hachelewi, hata kanisa anaosha mapema, lakini hana mazao. The day ya kwanza alipookoka, hata kama ni miaka 10 iliyopita, ndivyo hivyo tu alivyo kwenye nyumba ya Mungu. Hakuna kitu kimebadilika. Venye uliokoka, vile ulikuwa unaomba, ndivyo unaomba hata wa leo. Vile ulikuwa unanena, ndivyo unanena hata wa leo. You remain stagnant. Let me tell you, there is effects of being stagnant. Which effects? Maji ambayo imesimama hapa inaweza fagiliwa in any direction. Inaweza elekezwa pande hii, inaweza elekezwa pande hii, na inaweza pitishwa hata kwa mlango ule. Kwa nini? Kwa maana imesimama. Bwana asifiwe. Salimia mwenzako, mwambie usiwe stagnant katika jina la Yesu. Sijasikia, niko na sauti kubwa kuliko, mwambie usiwe stagnant katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Stagnant nimekwambia ni kama maji imesimama hapa. Maji hii ama maji haya yanaweza kufagiliwa na yapelekwa any direction. Naweza chagua kuipitishia mlango huu, naweza ichagua kupitishia mlango ule, kulingana na vile ambavyo ninataka, na haitapiga. Kwa nini? Kwa maana haina nguvu. Maji ambayo imesimama haina nguvu. Hata huwezi ogopa. Hata mtoto hawezi ogopa maji ambayo imesimama, kwa maana anajua haiwezi mbeba. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa umeokoka unashangaa kwa nini hata mapepo zingine hazikuogopi, kwa sababu pengine umesimama umekuwa stagnant. Inyakaheoka kakoma, unajua kapepo kanaitwa homa, kana kukalia mpaka kanisa Sunday haukuji. Yaani pepo ya homa huwezi kabiliana nayo, lazima upigie pastor simu. Lazima tufunze vijana kuwa the prayer warriors. Hallelujah. Stagnant, hatari nyingine nimesema ya kwamba hatari ya kwanza ni ya kwamba haijui, haina direction yake. Maji kama imesimama hapo utajua inaelekea wapi, inaenda wapi, imetoka wapi na inafanya nini hapo. Na utapata kama maji yale kwa muda, kwa sababu ya kukua stagnant, yanaanza kumea kitu ya green katika kitu kanakaa kachura. Najua ile ya chura inaanza kukavwa maji. Maji ilikuwa safi ambayo ilikuwa imesimama inaanza kukavwa vizuri. Inakavwa sasa mpaka maji yale unakosa kuyaona. Ni nini ambayo itakuwa na effect? Waterborne diseases. Unasikia mtu cholera amepatwa nayo. Nasikia mtu hata malaria, wakati mbu wamekusanyika, mbu, the mosquitoes wamekusanyika mahala pale, unapata kama maji yale hauwezi ya kunywa. Kile ambacho kitafanya itakuwa na effects kwako. Kama hutaitumia itakuadhiri. Senior pastor, vijana ambao ni stagnant, kama hawatumiki kwa kanisa, Kile ambacho wanafanya, they bring effect in the church. Kama maji yale. Maji yale ambayo imesimama pale, ambayo imeanza kumea vitu za green kama za chura, hawezi kunywa, lakini inaweza kuletea shida, magonjwa hapo na hata matatizo mengi sana. So Mkristo ambaye amesimama mara pamoja, huyo ni mtu ambaye hawezi tegemea. Hata kanisani mnapanga ibada, namwambia wewe kesho utaamkia mapema, kwa sababu ya kuwa stagnant, unakuta ya kwamba hatumiki, analeta excuse, sitakuweko. Alafu kuna mtu tunaweza ambia kwamba utaongoza ibada, umkose kumuona kanisani tena. Kuna mtu unaweza ambia kuja hapa, usimame utuombee, uombee mchungaji. Hapo na hapo mmekuwa maadui na yeye. Kwa sababu gani? Amekuwa stagnant. Sasa hataki kutumika kwa maana amechafuka. Kama uko hapa na umekuwa Mkristo, kama kuna kitu kilikuchafua, ondoa katika uchafu huo katika jina la Yesu. Kwa maana unapochafuka sasa unaacha kutumika. Unaona mtu alikuwa mwimbaji, unaona mtu alikuwa intercessor, unaona mtu alikuwa anaimba nyimbo, but unfortunately anaanza kuwa dry. Anajaribu kuimba na kuwa dry. Anajaribu kwenda kanisa, anasikia hana appetite. Why? Wakati maji imesimama sana, inaanza kukua covered na takataka, uchafu. Sasa maji yale inaweza funikwa ukose kuiona. Na sasa hapo ndipo ambapo tunaona Mkristo alikuwa mzuri kanisani, alikuwa mwombaji, unfortunately tunaona kipawa chake kimefunikwa juu, tunakosa kumuona tena. Na hapo unasikia the spirit of backslide. Lakini naomba katika jina la Yesu, kanisa hili kusiwe na mmoja atakaye backslide. Inua mkono sema amen.
Naelewana? Kwa stagnant, what causes the stagnant? The causes of stagnant ni kitu tunaita the prayerless life. Maisha ya kutoomba Mungu. Unakaa maisha ambayo hauombi lakini unataka miujiza. Let me tell you the fact thing. God cannot give you what you want. He normally gives you what you need. Ngai ndangĩkũhe kĩrĩa ũrenda, akũheaga kĩrĩa ũrabatara. Umeshika hiyo? God cannot give you what you want. He normally gives you what you need. Kuna maombi mengine unaweza omba saa hii. Mungu, pengine uko shule, Mungu nipatie Land Cruiser, hata tinga tinga niwe nenda nayo shule. Sasa anaangalia tinga tinga wewe nayo shule na uko student. Anasema hii ni kitu ambacho hauhitaji kwa sasa, ni kitu ambacho unataka, na kitu ambacho unataka sitakupatia. Bwana asifiwe sana. Lakini kama unaitisha grade mzuri, unaitisha matokeo mazuri shuleni, anasema wow, that's not what you need.
Mbako kazi
Inalingana na vile ambavyo unataka kitu. Unaweza kuwa unaomba kitu katika wakati huu, lakini unaombaje? Kwa maana sometimes tunakosa kupatiwa vitu kwa sababu hata tukiomba tunaomba ni kama hatujui kuomba. Unaomba leo, alafu kesho unaanza kumkelelesha Mungu, sikupata kenye nilikuomba. Unapopanda maharagwe, usiende pale kwa shamba kukaa na stulu, ngoja ishoot. Nenda uiombee, alafu baadaye ukuja uangalie. Na unaona hata baada ya kupanda hautakula hiyo siku, unakuja kulimia. Baada ya kulimia unadili nayo isipatwe na wadudu, unaweka pesticide zote ili isiafektiwe. So hata maombi yako unafaa kuilimia. Huwa naambia watu ya kwamba hata ambao wanafanya fasting, kama unajua unaenda next week fasting ya siku, tuseme for example fasting ya siku 3 next week. Kwa hii wiki unafaa kufast siku moja kuombea fasting ya zile siku 3 zinakuja. Umenishika? Kama unataka kufast next week siku 3, kwa hii wiki unafaa kufast siku moja ukiombea fasting za zile siku 3. Na ndiposa watu wanashindwa kuomba, wanakuwa stagnant. Watu wanashindwa fasting, wanakuwa stagnant. Unapata ya kwamba unaambia Bwana,
oh Baba, si unajua nilisema nina fast, hata nikipata chakula sitakula katika jina la Yesu. Unasikia njaa saa ngapi? Saa 7 za usiku na hakujapambazuka, unajua.
Ngai no nikugeithia. Alafu ukipita karibu na sufuria unasikia ni kama inakwambia kamu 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 kamu. Bwana asifiwe sana. Hiyo siku ndio unasikiaga mpaka avocado ambayo haijawahi iva kwa mti hiyo siku ndio inaivaga. Yule mtu ambaye ni mchoyo kupindukia kwa kijiji chenu ndiye anakwambia kauka kakunda nyama. Bwana asifiwe sana. Alafu shetani anasema ya kwamba nitakukaba mawazo kwa maana umekuwa stagnant. Wakati umeenda kwa hoteli, wakati umekula viazi mbili zile kubwa za Nyandarua, wakati umemeza mbili, kwanza na mikikisho umemeza kabisa. Alafu sasa nakukumbusha ni uma fasting, unasema guy, si nilikuwa ninajifunga. Mungu kwa sababu nimekula, wacha nimalize, tutaonana siku nyingine ya next week nitafast. Unapata mtu yule ana postpone kila wakati. The more you postpone your prayers, the more you postpone your blessings. Hello? The more una postpone maombi. Hata wache kama unasemaga leo hapa kuna watu walinunua vitabu wakasema takuwa na study Biblia asubuhi na jioni, uliandika peji za kwanza tatu mpaka wale walinunua kitabu last year ni mpya, uliandika tu tukaratasi tuwito kwanza. Ulikuwa umesema nitaamka kuomba maombi ya saa 9. Saa 9 nitaamka. Lakini kwa sababu shetani amekufanya stagnant, ni kitu ambacho sio movable. Stagnant ni kitu ambacho sio movable. So wakati umeamka, shetani nani? Mungu anasema mimi nitakuamsha saa 9. Saa 9 inafika, kausingizi kanapotea vizuri. Lakini shetani anakuambia mani, mtu ni mzito kila mwili, ndugokire. Kichwa ni mzito kuliko mwili, sifanye nini? Hapo ndipo unasikiaga unaanza kuomba maombi, confused prayers. Hata kuna siku naambia Mungu, Baba nakuomba katika jina, ni kwa sababu ya usingizi. Baba ninakusamehe kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya usingizi unaambia Bwana, Bwana nimekusamehe kwa jina la Yesu. Na ukifanya hivyo sifa na shukrani zikurudie. The confused prayers.
Alafu asubuhi ndio unaamka kusema amen. Na ni maombi ulianzia saa 2 za usiku. Baba nimekusamehe. Na ukiona ukifanya hivyo sifa na shukrani ni zako. Sasa kwa angalia, Baba nimekusamehe. Na ukiona ukifanya hivyo sifa na shukrani, sasa inaanzia wapi na inamalizikia wapi? Na hapo ndipo tena kabisa, tiga ulimo, lala kabisa, unasema wacha nilale. Na ukichunguza hata blanketi yako pale juu, kashimo kako hapo ka kichwa wenyewe unasindilia kichwa pale chini already umeshatarua mattress.
Bwana asifiwe sana. Pale chini already umerarua mattress na hapa juu ka blanketi kametoboka. Ndivyo umejisindilia kwa blanketi, because something that is stagnant, it is not movable. So you cannot move from bed.
Lakini mimi nasemaga, wewe kosa kuamka kupigia Mungu magoti, kuna siku utashikwa na homa ya kufunika mapua. Ukijaribu kujifunika na blanketi unakosa hewa.
Unaamka na Bwana, Baba niponye. Unaomba kutoka saa 2 mpaka saa 11 ukiombea homa.
Wakati kameenda kushika usingizi, wakati kamekuja usingizi kamekamu kamekamu kamekamu, kanakwambia bado bado bado. Unasikia mapua imefungika hivi. Ukijaribu kutoa makamasi unalia tu kama tinga tinga. Hakuna kitu inatoka. Ni kwa sababu gani? Mungu anataka ile usingizi yote ulimdanganya utakuwa unaamka kuomba. Sasa na make sure na wewe kuna siku mzima, usiku mzima itakuwa mimi na wewe tunakabidhiana hivi proper. Ukienda kulala unaamka unaambia Bwana, Bwana nakuomba tu nipe tu usingizi mzuri. Anakwambia wapi? Suluhisho kujidanganya utaamka saa 9 kuomba na make sure hujalala. Bwana asifiwe. Ambaye wenzako sio stagnant katika jina la Yesu. Stagnant ina madhara. Stagnant ina madhara yake. Ni kitu ambayo haisongi. Najaribu kuambia mtu twende maombi, hataki. Sasa hapa nikikuuliza ni wangapi? Sahi hata watu waombei chakula na ni vijana, mjifunze kuombea hata chakula. Hapa nani tangu azaliwe ameombea mahindi ya kichoma? Na hiyo after Unachomaga mahindi ukikulaga kabla ugali hivi. Sasa kama uko bila mahindi ugali utakumbuka. Hapa hata kuna mtu utaambia ombee chakula, mkosane. Hajawahi tangu azaliwe. Hata ukimwambia ombee hapa, anaweza kusema Baba, bariki ambao wanaenda Amerika katika jina la Yesu. Na ni chakula tunaombea. Unakuta mtu yeye ameomba more than 1 hour na hajataja chakula, ameweza kutaja rais wa Kenya, akaenda hivyo ndio huyo ametaja sasa mpaka kwenye ametoka. Bwana, hata hapa tumefika, tunalishukuru jina lako, na ni chakula ameambia ombe. Kwa sababu gani? Hajazoea kuomba. Sasa ameshtukiwa kikafra, na hiyo mtu mtakuwa maadui na yeye. Na sana sana wanaume tunasema hiyo kazi ni ya mama. Wakati uko peke yako, nani anaombeaga? Na mwingine hata anakula hata bila kunawa mikono wakati ametoka shamba, na anasema uchafu ya shamba haitaua mtu. Bwana asifiwe. The stagnant Christian ni hatari sana. Hiyo ndio madhara yake. Maji ambayo imesimama haiwezi saidia, haiwezi tumika kukunywa ama kufanya yoyote, labda ifagiliwe iondolewe. Na ndipo unapata kwamba mtu ambaye amekuwa stagnant, kuondolewa kanisani ni rahisi sana. Kuondolewa kanisa ni rahisi sana. Nakuta ni dada alikuwa anasema twende Sayuni, twende, twende Sayuni. Shetani akamwambia wewe dance tu, no ya tukusemania wewe. Una dance baadaye unaondolewa kwa maana ulikuwa stagnant. Mimi nasemanga mwimbaji anaweza backslide, mchungaji anaweza backslide, lakini muombaji hawezi backslide. Kama unataka kufaulu, kuwa mwimbaji muombaji, kuwa mchungaji muombaji, kuwa mwinjilisti muombaji, kuwa mwanafunzi muombaji. Nani katika maandiko muombaji uliona ameanguka? Stagnant. Maji hiyo unaweza iambia ifagie itoke hapa, inasema twende. Iko mtu iko hapa, unamwambia tu twende na huko, anakwambia yeye ndio kwa sababu kazi yake ni kung'ethia barabara, akingoja direction ya mtu yoyote. Akiambia ni pande hii, ni pande hii. Na hujui anaelekea wapi. Tutoke katika point ya stagnant, tuingie aina ya pili inaitwa river. Hapana, nisiingie river kwanza, niingia ya swampy Christian. Ya kwanza ilikuwa ni stagnant, ya pili ni swampy Christian. Swampy Christian naye ni mzuri sana, ni kama ile damu. So unajua ile damu yenu, kale kadamu mnapea ng'ombe maji pale, mnachota maji. Huyo Mkristo ni mzuri ambaye anakaa damu, lakini iko shida. Huyo ni Mkristo ambaye anapokea neno kila Jumapili, anapokea neno katika kesha, anaimba vizuri, anapokea kila kitu kanisani anapokea. Ndio ni mzuri, anajua kulipokea neno, anajua kila kitu kufanya katika kanisa. Lakini damu iko na hatari. Kwa sababu gani? Iko na inlet lakini haina outlet. Inlet ni kusemaje? Iko na mahali pa kuletewa maji lakini haina mahali pa kutolea. Kuna mtu hapa anaweza pewa kipawa na Mungu Kwa sababu Mungu ndiye anafanya kuwe na inlet, anakuwekea kipawa cha uimbaji, unakuwa mwimbaji mzuri sana Lakini unakasirishwa siku moja hapo unasema wacha niketi nione wenye wataimba kama si yuko. Haki ya Ngai. Ile siku utafanya hivyo, hapo ndipo utajua shosho wanajua kuimba. Watadance na roho washuke. Ukiwa tumekaa pale tukipimia. Kwa maana si wewe uko na inlet. Wewe kazi yako ni outlet, kutoa kile ambacho Mungu amekubarikia, unakiproduce kanisani. Bwana asifiwe. Kwa sababu hapa najua mmepewa vipawa, kisifanye hata mtu mmoja awe na kiburi katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mtikae korwo mena mwicũthanĩri. Mnasikia mwicũthanĩri ama inaitwa nini? Kuangalia, unaangaliana. Kwa nini mimi tunaweza fanya hivyo? Kama uko na inlet ambayo ni Mungu, kuwa na outlet. Damu ni hatari kwa maana inapokea maji. Sasa ni kama Mkristo ambaye anapokea neno, anapokea ujazo, anapokea vipawa, anapokea kila kitu,
Lakini hakitoi. Na damu ikipokea maji na ikose kutoa, kile ambacho inafanyaga ile maji inatafuta kamonya. Hapo ndipo nasikia damu ilipasuka. Kama kulikuwa na chakula pale chini, kwa sababu ya kujaa na inakosa outlet, itapasuka. Ikipasuka, kile ambacho inafanya inaondoka maji, maji inaondoka. Ile inlet sasa inatoa outlet cha force. Na hapo ndipo nasikia mtu akisema, "Baadhi tauka gutinda kinegenia arecia kanitha no buru kari gani? Kina kanitha rahingũrirwo juzi." Huyo mtu unasikia amepasuka, ameenda. Bwana asifiwe. Unasikia mtu ameambiwa, na wewe usiunatie mchezo kanisani, anasema mimi pastor, mimi kwanza wanaambia hapa, mimi pasi utanino. Mimi siku jangu hivyo. Unapata mtu amepasuka, na baada ya maji kupasuka ambayo ilikuwa ya damu, kile ambacho inafanya, kama kulikuwa na tumimea pale chini, inafagia. Si ni kweli? Inafagia, inabeba ile mimea yote. Kama kulikuwa na nyumba, inabomoa nyumba zote ambazo zilikuwa kule, kama ile ya Sorai ambayo ilipasuka. Kama kulikuwa na watu, inaua watu wengi sana wakati imepasuka. Na ndipo unapata kwamba mtu kama yule akibackslide, anatoka na watu wengi kanisani na insight wengi, akamakururia kama imatukite, anawachota kama maji ambayo ilipasuka. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Aliona akona kipawa hakitumiki, anasema hapa wanitumii. Na ni yeye hakuwa na outlet, hapa wanitumii, wacha niende kwingine. Na akienda kwingine anabeba wengine wanaenda. Ai, usiwe swampy Christian. Bwana asifiwe. Kipawa ulipewa kule kitumie. Si hapa mwana vipawa, itumie vizuri. Swampy ina mpasuko wake. Lakini sompe nayo tena mimi inanishangaza. Maji yote inaletewa ya damu ni sawa, ikile mafuriko ikisukuma magunia mpaka kwa damu, inapokea inaweka, mawe zikigaragariwa na maji inasukuma inaleta, na sasa inajaa maji. Sasa unapata ya kwamba mawe, magunia, uchafu zote zimejaa pale. Sasa zikijaa pale zinakosa space, na hapo ndipo unapata kama sasa cubic space ya maji inakuwa nzito, inashindwa ku sustain kiwango chake, inawasuka. Kanisani wewe umeokoka. Sasa uliambiwa, najua unaweza ambiwa sasa, unaweza roho anakuja hapa na kuambia sasa roho unajifanya aje? Unaimba na miguu mbili ya left. Hata hujui kudance, una dance na miguu ya left. Eh? Bwana asifiwe sana. Mwingine anaambiwa hata unaenda off beat. Sasa kwa sababu ya kuambiwa hivyo, anachukua ni kama ile maji ambayo ni ya damu, uchafu yote ya hapa Kiampogo na ya Kongasisi yote zikishikamana pamoja, unapata kwamba zote zinaenda kwa damu, na damu inakosa kuondoa ile uchafu kwa maana haina outlet. Sasa Mkristo ambaye ni kijana anapokea kila neno ambayo haina outlet, anaambiwa uchafu anaweka. Na hapo ndipo unapata kwamba ni Mkristo ambaye ni kijana. Sasa kile ambacho una produce na mdomo sana ni kile ambacho kimeingilia hapa kikakuja hapa kwa roho. Na ndiposa unasikia Mkristo ameokoka. Najua kwanza hapa ni kuzuri sana. Hapa ni kwa milima milima. Unasikia Mkristo ameokoka kwa sababu alipokea tunugu twingi ndani ya moyo wake. Tunugu twingi ameitwa tunugu twingi na watu. Sasa ile nugu alichukua kama vile damu inachukua, akaweka tunugu ndani. Sasa kibahati mbaya nugu zikakosa space za kukaa, na hapo kile ambacho kinafanya nugu ni kuchomoka, wewe inachomoka, unasikia ameita mtu nugu, anasema kumbe hii nugu ambayo imechomoka ni space ilikosa ndani yake, ili iwachie zingine space ikachomoka, ukakuta umeitana nugu. Hata wewe mwenyewe unashangaa itaitana atia nugu atia, kumbe hata wewe kujua vile nugu imefanya nini, kwa maana uliweka kila kitu kwa moyo wako, kile ambacho ulikuwa unapokea ndizo zimejaa hapa. Ukikanyagwa kidogo na mtu wako anaona, unapo ndipo ambapo unakuta hata msichana wanajishika hivi, ukiona ameanza kujiweka gia na kujiakiria namna hii, jua ile maneno haki ya Ngai itatoka hapo, ni maneno kilomita 1, kilo 2 na kuota.
Ndakwĩra ũũ, hutia rĩngĩ ũmenye kũrĩa ngoma ciakwa ikinyĩte. Kumbe ako na tushaitani tumejaa ndani yake. Ni tule tushetani ambacho tumekuja tukakorofana, tumejibeba, tukakuja ndani yake. Alafu anamalizia o mũndũ nĩaikare na ngoma cia gwake tondũ cia gwake nĩcio nyingĩ, rĩu arera ũrĩa ũngĩ ikare cia gwa. Kila mtu akana mapepo zake na shaitani zake. Unapata kwamba mtu yule sasa tule tushetani ambazo tumekaa ndani yake tunangojea kuchokozwa, kwa maana pepo haijui kazi nyingine ni uharibifu. Sasa shetani inatulia ndani yako, kwa maana zilikuja hata kuwa umeokoka, kila kitu kinakuja, ulipokea roho ndio, lakini umekubali kupokea maneno na vitina za vijana wengine. Sasa zile unaweka hapa uchafu yote, sasa shetani zinapigania ndani yako. Si ni kama vijana wanaume wawili wakiwaambia wapigane wakiwa ndani ya gunia, gunia haitaumia, ni wale watu wako ndani wafanya nini? Halo? So unapata kwamba unaweza kosa kuumia, huu mwili wako ni simplify na gunia, lakini kile kiko ndani ndicho kinaumia. Naona pastor, lakini kwa sababu alikukwaza, akisoma Isaia 2:57 unasikia kama amesema Isaiah 2:57 kwa sababu roho yako ni mbaya. Ambia mwenzako toa uchafu ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa maana mtu akiwa sompe sasa ni kama damu. Wakati ile source imefungwa, maji inakataka kuingia kwa nini? Kwa damu. Sasa ile maji ambayo imesalia ndipo kama ilikuwa imejaa mpaka huku, unapata kwamba sasa the source ambayo ni inlet ya Mungu ikifungwa, unapata kwamba maji yale kikosa kuingia. Sasa kile ambacho hii ambayo iko ndani ya damu inaanza kujirudisha mahali pamoja. Bwana asifiwe sana. Unapata kama ilikuwa imefika huko na hii ilikuwa imefika huko na ile ilikuwa imefika huko na ile ilikuwa imefika pale kwa Reverend, zote zinajikusanya, zinaenda zikipunguaga, zikipunguaga, zikirudi pale katikati, na baada ya pale unapata kwamba kanakuwa kamaji kadogo ambacho kamefinika. Unapata kwamba ni Mkristo ambaye alikuwa anajitolea kwa madhabahu, over suddenly akaanza kujifinyilia. Ndio huyo backbencher, ndio huyo anaenda akiwa ameenda, kwa sababu maji ikiwa pale, wakati imepungua, ikiwa imefika pale, inaanza kupungua, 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 finally panakauka. Hata miatoka inaanza kupasuka, kupasuka tu. Hata unaweza chukua tule tumawe venye imejichora tumapu. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hakuna kitu sasa, maji yote imeisha na panakauka. Hata ukipanda kitu haiwezi mea, kwa maana panakauka hata kuliko kwenye hakujawahi pokea maji. Kwa sababu gani? Ilikuwa imepokea maji. Mkristo ambaye amepokea Kristo, Kristo akikutoka ndani yako unakaukana hata kuliko kafiri. Na huyo mtu ukimuuliza, kwa nini hakukuja kanisa? Hamalizagi sentence. Nikitoka kanisa kakia kakia kakia. Pastor anabiria kakia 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 kakia. Alikisema nini? Ni ile kia kakia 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 kakia. Kakia kakia. Ndathi kwa maraja kakia kakia kakia. Mtu huyo hamalizi sentence. Ndathi kwa ile level ana maraja kakia kakia kakia. Anita kwa nego ina kakia kakia kakia. Amaraja kakia kakia kakia. Huyo mtu kazi yake ni kakia kakia na amalize sentence, kwa maana alikuwa dry na akaribika kuliko hata mtu ambaye hajawahi haribika. Halo? Bwana asifiwe sana. Ambia mwenzako usiharibike. Mwambie vizuri usiharibike. Maana siku hizi hata watu wameharibika wanarudishia wazazi. Maana sasa siku hizi mnakula mitugo, maharagwe, viazi ziko kwa shamba, umeweza kunenepea mwili. Sasa mama unamwona kama sio mtu. Maadhi anakwambia, "Wanjiko uka." Wewe mami nayo gutira ukike no ni gutira ugita no ni tira ugita ndugita wa ndugita njoki no ni atira ukinyone na mami. Ni mama yako na pia anakuonea. Alafu unapata yule mtu ameanza kutusi mama yake ndani. Basi nikwambie ukweli, chochote upandacho ndicho uta. Wewe ni mzuri uko peke yako. Mungu atamake sure umepata tu mapacha. Saa 9 usiku tunaamka na tunajua mama hautalala. Tunaanza kukusumbua kwa process ya wakiwa wadogo, Unasikia tumeanza kurusha vidole kwa mdomo. Saa 6 usiku hautalala. Kwa sababu ulisumbua mama yako. Anajua wewe ulipanda, kwa maana mtu akipanda kama mahindi kamoja anavunanga mshakwe mzima. Mahindi zikiwa ladha nyingi. Wewe pata uovu, utavuna maovu zikiwa zimeweza maovu zitaitana ushirika ziseme tuende kwa ule. Bwana asifiwe. Zitaitana kama mkutano. Vijana, ni wangapi mnacheza, ni wasichana wangapi mnacheza nao huko ovyo ovyo? Jua the same thing that you are hurting other girls, utapata watoto na Mungu atakupea tusichana sita tupu bila kiburi hata kimoja. Ana make sure umepata tusichana tupu. Kanafika form 4. Daddy, dawa ya mati wale. Anaenda naolewa siku mbili anarudi kwako. Anarudi kwako kwa nyumba akiwa na watoto wawili kwa mgongo. Mmoja hapa, mwingine mgongo na mwingine hapa anamwambia wewe tigori mtoto tutikweguka guo. Tutikweguka guo. Wathogo ni watu rema. Alafu yule mwingine wakati amekaa kidogo unadhania atakuwa mzuri, unapata kwamba wamekuja wote kwa nyumba. Unapata wasichana sita times 3, watoto wao watatu, 6 times 3. Hiyo ni ushirika, sio ushirika? Na ulipata uovu moja tu, sasa unavuna 18. Ambia mwenzako, panda vizuri. Usitaki vitu zingine na kama mnafanya kwa ujana tu. Ati mnafanya tu vitu kwa ujana na mchezo mchezo, udhanie watoto wako ama kizazi chako hakitavuna hicho. Panda mazuri, watoto wako wavune mazuri. Swampi inajua kupokea tu, pokea tu. Lakini haina outlet. Na hata huyo ndio yule kijana ambaye anapatiwa sadaka. Unasikia mnacheka na siongea. Kwa hivyo hapa iko maneno. Anapatiwa sadaka. Hiyo siku unaonaga spinach ni kama nyama, ngumu ni kama dhahabu. Hiyo siku ya sadaka. Na hiyo siku zingine unaga appetite, lakini unasikia 20 inakuacha kwa mfuko. Kwanza unasikia mimi nitoe 50 kijana, nie. Unasikia inakuacha kwa mfuko. Unasema hapa ni kukula ngumu mbili, alafu nitoe tempo, hizo zingine ni za kukula kangumu nikienda shule. Hawajui, lazima vijana mjifunze hata kutoa, kusacrifice for your life. Because the foundation of today determine how your future will be. Msingi ambao unaweka leo na determine venye future yako itakuwa. Tuondoke kwa swampy Christian. Aina ya tatu anaitwa the river Christian. Na hapo ndipo nitamalizia. The river Christian ni Mkristo ambaye ni mto, anakaa kama mto. The characteristics of river ni gani? River, ukiangalia vizuri, kazi yake ni kujaa na kufurika. Mkristo ambaye ni mto anafaa kujaa roho na kufurika roho na kunena kwa roho na kwa lugha za Roho Mtakatifu. Mimi siku hizi nasikiza hata watu wakinena na lugha kanisani. Kwa maana vijana siku hizi kazi ni kusikiza televisheni. Unasikia mchungaji ametwanga laini mbili za Gothioma, unajua nitaenda kutwanga hizo. Na tisha nazo pasia jua nilijazwa. Na ni kitu likope kwa TV, unakuja na paste kanisani. Hapo ndipo unasikia vituko za vijana wakinena kwa lugha. Kanta. Anaanza na barabara. Hiyo ni barabara mitaa. Kwa sababu alienda hapa amezoea hii barabara inajengwa, ni barabara iko hapa, alafu kunapitaga lori haina kanta. Unajua kikanta kile kinaitwa kanta ambacho hakina keri ya juu. Sasa akikuja hapa na kapa barabara barabara
Kanta bila keria. Oh, barabara barabara kanta bila keria.
Sio ni barabara ametaja na lori ya kanta ambayo haina keria. Wewe jaro Roho Mtakatifu, acha kukope za wenyewe. Utakope malori na
Birika ambazo haziishi, ukuja hapa mpaka uchanganyikiwe useme barabara birika bila chai. Ukidhania kwa lugha tumekusikiza vizuri sana. Na hiyo siku
kufanyike mistake, microphone
Unaweka kwa kanisa barabara barabara, birika bila chai, kata bila keria. Jaa Roho Mtakatifu na ufurike Roho Mtakatifu wa Mungu katika jina la Yesu. Mungu anasema ya kwamba ninatafuta watu ambao nitawajaza Roho. I seek those heart that they shall find me. Hallelujah. Na Mungu akitafuta moyo ambao atajaza, moyo ambao ataitumia kwa ishara na miujiza, ninaomba kuone siku ya leo katika jina la Yesu. Bwana akitafuta wa kujaza, ninaomba kujaza siku ya leo. Bwana akitafuta watu wa kutuma injili, akuone siku ya leo. Bwana akitafuta watu wa kufanya miujiza, utaombea viwete watembee katika jina la Yesu. Lakini hiyo inatumika kwa yule mtu ambaye amefurika. Mtu ambaye imefurika huwa inajijaza na haiwezi ondolewa kwa njia yake. Haleluya. Mtoni ikisema ni kupitia hapa, haitaki kutambua kama hii ni lori iko kwa njia yake. As long as ni umekuja kwa njia yake, haitakosa kuendelea. Mto ikisema ni kufurika, hata sauti unasikia hiyo ni mtoni imejaa. Wakati Mkristo amejaa Roho, haombi vile ambavyo unaosikiaga mnaambiwa jipeleke mbele za Mungu. Ukiangalia kama nasikia Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu Kristo. Na ukitaka kujua ni ile wakati tumesema tubu dhambi zako katika jina la Yesu. Hakuna mtu anaweza kuja kusema
Baba, unajua nini baba avocado, nisamehe kwa jina la Yesu. Hiyo siku ndio hata maombi ya kutubu watu watakaikuwa kuna kuta jamaa kwa hivi tu. Akikumbuka penye alienda akaiba sufuria, mama aliweka chapati mbili mpaka siku sasa mama ana make sure na hesabu, kwa maana wewe na chapati hamwezi kaa nyumba moja. Ni labda kitu moja iondoke, ni wewe uondoe chapati ya baba uende. Sasa unajua hapa ni wizi. Baba akiweka pesa kwa nyumba hazipatikani, anakuuliza pesa iko wapi? Unamuuliza mama, umelala kununua na lini? Pengine ni panya. Panya gani? Na wewe ndio panya. Wewe ndio panya. Kamsini kawezi tumia kwa nyumba. Hata wengine wanaingia kwa vibeti za mama yao na kwa rongi za baba yao. Bwana asifiwe. Ni watu wangapi hapa wanaweza fua rongi? Sasa for example, upate dhao urudishe, uniambie na mzee hapa iko dhao nimepata hapa. Ni watu wangapi wanaweza rudisha? Guoko iguru usonone saitani. Si unaona ni moja tu ameinua mkono, hamjiamini. Na wenye mnaimba hapa nyimbo hivi hivi hivi. Kumbe mnaimba na hakuna kujiamini. Bwana asifiwe. Ja kama mto. Mto inafurika vizuri sana. Na kile kinanifurahisha na mto, mto inajua njia yake na hakuna mwanadamu ambaye ako na uwezo wa kuondoa mto kwa njia yake.
Mtoni hapa iko wapi? Ama huko kuna mtoni? Najua hata pengine hapa kuna watoto wajaiwa na mto. Iko na huko? Na huko Kilimo. Sasa
Ile mtoni ya Kilimo hauwezi leta uipitishie hapa kwa kasisi, hata kama uko na power ya namna gani. Na hata ukiweza enda Kilimo uchimbe mitaro iondoke, upindushe maji pitie na ujenge nyumba pale, kuna siku bado
utafuatwa na mafuriko. Na hapa ndipo naona Nairobi wakati wa mafuriko kuna unashangaa na hii maji imekuja hapa aje? Kumbe hao ndio walifukuza mtoni wakajenga nyumba kwa njia ya mtoni kwenye inapitaka. Unapata kama sasa wanafukuzwa na mafuriko. So
mtoni haiwezi ondoka
na haiwezi ondoshwa kwa njia yake. Kijana ambaye ameokoka hawezi ondoshwa kwa Kristo.
Halo. Tuhamwe. Sasa kama unaondoshawa na chipsi na ni maviazi. Si chipsi ni viazi inawekwa nyanya. Kwani iko kitu kile? Na ndio inakutoa kwa njia ya Kristo. Boys. Unaambiwa twende na huku mpira na mlikuwa mmeambia vijana tubaki dakika kidogo. Kama saa hii. Watu wamefuatilia mpira kutosha. Nasikia sasa mmetoa gozi kama ni moja.
Hiyo update kila mtu ako naye hapa. Hapa iko. Lakini ukiuliza mtu hapa, uko na update ya Kristo, hata hajui.
Bwana asifiwe. Si ni kesha ya vijana tuzungumze. Bwana asifiwe. Lazima tusaidiane. Na niposa nikaitwa na mchungaji niwasaidie mahali nitaweza.
Mtoni nimesema namba moja haiondolei kwa njia ya pili, ikifurika inatoa sauti, uiondokee.
Unasikia icinero wiroka, hata huwezi karibia hapo,
Kwa maana utakuwa na uoga, usibebwe na maji. So wakati umejaa Roho na unafurika kama mtoni,
hata mapepo zitakuwa zinasema we,